Tugei nekurse Jeiso kole ayoktoi ng'o sokorut mbaret komie ng'o wendi kokese. Tesetai kokurse ine moche kokon melekto ng'alek chobot komwa kole amiten yu iyokton. Ngomemuchi iwe yelo emotinwek chebo sang, mi biik chemiten koboten chetom konai Yetindet. Ngot komemuchi ing'alal kutitab malaiyat, imuchi imwochi alak chamyetab Yetindeng'ung. Ngomemuchi ribindet netononi en kurget, siborchi biik oretab kam konyor sobet ak kalyet. En saet ak konunoik imuchi iyai boisiet kou Aaron nekinamchi eunekyik maotiot. Yebeku sobonwekab biik akokurin Kiptayat, matimwa en chorirnotet ile mamuch ayai ni. En boiboiyet yai boisiet nekikonin Yetindet, ak iwolu en chokchinet ile ami yu iyokton.
Tu nitambue watu wachache, na kwa sababu kuna wale ambao hawataelewa Kiswahili na kwa sababu hiyo nitamkaribisha mtafsiri, na mtafsiri utakuja kuongea Kiswahili. So mtafsiri, karibu, na utakuja kuongea Kiswahili. Okay. So amache awekyi kongoi Jehova en betutab raini
Namshukuru Mungu siku ya leo
amun kakonon boroindo aboisie en district nebo gaa.
kwa sababu amenipa nafasi nifanye kazi katika district ya nyumbani.
Angen ale tam ngoit pastaek konyokomenye Mulot.
Najua pastors wakifika wanaishi Mulot,
Lakini ane komamenye Mulot, amenye Kabaruso.
naye ataishi Kabarusa.
Amun manyo akombwani kot en yu komi konyun en Kabaruso.
Aweza akakodisha nyumba kwa sababu kwake ni Kabarusa.
So amenye Kabaruso.
Naishi Kabarusa,
Lakini anyone mpaka Toroni, anyone mpaka Mulot, awendi mpaka Atebwo, awendi mpaka Mogoma, awendi mpaka Longisa, ak anyone mpaka Kembu.
nakuja mpaka Toroni, mpaka Mulot, mpaka Atebwo, mpaka Mogoma, naenda mpaka Longisa na nikuja mpaka Kembu.
Amat ngunon oboiboi biikab Kabaruso amun okeron kila.
Najua watu wa Kabarusa wanafurahi kwa sababu wataniona kila wakati.
Amun kaa yotok. So yon naitu olelen kakoit pasta, ko inamande olelen kamanda pasta.
Nikifika nasema pastor amefika.
Yachakte missing imwa ile achoktoi si
Ah, tele kidogo.
konin asom acheng tafsiri age sikerwai tuan.
Aya.
Nanam Jona.
Elda ama oh.
Nanam Jona.
Haya, sawa.
Bakach anam Jona sikolabat tam kolabat amun tam koloboti non ak ane.
Asante sana.
Yeah. So mpaka Kalenjin lang'ung style. Inam nebo Kiswahili. Sisoman nebo Kiswahili. So amdaet nebo betutab raini komwoe kole
Hubiri la leo linasema ya kwamba kaa pamoja nasi.
tebi kobotech. Angen ale wendi pasta
Najua pastor anaondoka Kule Kapsuser.
olimbo Kapsuser. Tomo akoite Kapkilaibei ole abunu.
Sijapeana Kapkilaibe mahali natoka.
So ya kakekonon ra Mulot ak atinye Kapkilaibei, atinye district oeng nguni.
Nimepewa leo Mulot na bado niko na Kapkilaibe, niko na district mbili.
So tesetai kobirwon boisiek kolelen pastor keyoe nee?
Bado wazee watanipigia wakisema pastor kuja.
Lakini aweche kongoi amun tomo anam nambaisiek kyuk, so tom kobirwon boisiekab yu.
Ninashukuru maana hamna namba, kwa hivyo wazee hawatanipigia hapa.
So kor kakitar yu kobirwon onam boisiek nambainyun ak anam neng'wong'et ak okwek.
Nitakapomaliza wazee mchukue namba yangu na mimi nichukue yenu.
So yewendi pastor
Pastor anapoondoka
ko bitu kit nekekuren siriret.
kutakuwa na upweke.
Ne anan kobit en abakora ko anan kobit kit nekekuren yani machamda biik pastor.
Na kuna wakati mwingine tunakataa kuachilia pastor.
Komuche komwa kole pastor taitebi kobotech.
Na watu wanaweza sema pastor kawia ukae pamoja nasi.
Lakini kingokaketach logoiwek chemiach
Lakini tulipopokea Injili na tukakubali kuwa wachungaji
ak kiyan keikun amdoik, ko kangekonech boisionoto ko kikiyan kele kibendi olda tugul.
na tulipewa kazi na tukasema tutaenda kila mahali.
Kinamandoi en 2016 ko kiami Magoma.
Nilipotoka 2016 nilikuwa Magoma,
Awe ole kikuren Chilkotwet.
nikaenda Chilgotut.
Ko kinamong'u en Chilkotwet awe ole kikuren Kapkilaibei.
Nilipotoka Chilgotut nikaenda Kapkilaibe.
Ko konamong'u en Kapkilaibei kewekwon anyo gaa.
Nilipotoka Kapkilaibe nikarudishwa nyumbani.
So angen ale mara kwaon oye ak pastor en Iseine.
Na ninajua mlikuwa mmezoeana na pastor hapa,
Ako angen ole chamat tondet kosir mwenyeji.
na mnajua mgeni anakubalika kuliko mwenyeji.
Amache asomok mat kobois sirutionon kimwa Jesu Kristo.
Nataka hiyo fungu nifanye kazi ambayo Yesu alisema, ambapo alisema nabii hana sifa kwao.
Non kimwa kole machamat maotiot en korenyin. Amun ngot ko machamat maotiot en korenyin kouitu kasit en Pastor Maina.
Na kwa sababu mchungaji hapakubaliki nyumbani kwake, Pastor Maina atakuwa na shida.
So komuche biik alak komwa kole pastor teitebi kobotech.
Na kuna watu wanasema Pastor kawia ukaa pamoja nasi.
Lakini among'u ale ni ko tetutietab Jehova
Nakubali hii ni mpango wa Mungu.
amun kokakebiron transfer awo ole kikuren Kaplelwa.
Na nilikuwa nimepiga transfer Kapelwa,
Kobir simoit boisiek ak kole achicha mawendi pastor.
na wazee wakasema pastor hataenda.
Ako matawe iman kiang'etu en Kapkilaibei.
Na sikwenda, nilibaki Kapkilaibe.
Kingoit January kebir simoit kele keiwe Mulot.
Januari ilipofika nikapigiwa simu nikaambiwa unaenda Mulot.
Ko mabir simoit boisiek kole kwa pastor ko kole makichomdoi.
Na wazee hawakupiga simu wakisema hatukuwa tunaruhusu pastor aende.
Kechomwon anyo.
Nikakubalika kuja.
So amdaet komwoe kole tebi kobotech.
Wahubiri nasema kaa pamoja nasi.
Tebi kobotech.
Kaa pamoja nasi.
Kakesoman sirutiet nemi kitabutab Luka
Tumesoma katika kitabu cha Luka
kurgat 24 ak koitab 29.
24 mstari wa 29.
Ye kibendi biik oeng olimbo Emmaus,
Watu wawili walikuwa wakienda Emmaus.
komwa icheket en ng'alalenywan ko king'ololi ak Jesu Kristo.
Walipokuwa wakizungumza na Yesu,
Komwochi Jesu Kristo kolenji ak kisim kolenji tebi kobotech.
na wakamsihi Yesu akisema kaa pamoja nasi.
Amun en ng'alalenywan
Na kwa sababu ya kuongea kwao
ko kimwoe kole kakorikta koimen
wakasema inakaribia jioni na kunaelekea kuwa giza.
ak moche koratarat. So en mwaenywan ko kimwa kole tebi kobotech amun kakoimen.
Wakasema ya kwamba kaa pamoja nasi maana kunaelekea kuwa jioni.
Ngany tos imoche Jesu Kristo kotebi koboten amun kakoimen?
Ndio wakamwambia Yesu kaa pamoja nasi kunaelekea jioni.
Akere ane ko moche koui kasit ane amun kanyon gaa.
Naona kwamba kazi ni kubwa kwa sababu nakuja nyumbani.
Ndalele chepyosani,
Mke huyu anaweza kusema
namwa ale mke, kale chepyoset.
mama huyu,
Kale chepyoset, so kokamwa komie, mamache kor kole biik kakuren kamet chepyoset.
nataka wasiseme ya kwamba wameita mama mke.
Ndalele chepyosani,
Mama huyu akisema,
ongen ole mi biik, mi en kwonyik komi konyil oeng, mi chepyoset ak komi kwondo.
kwa wamama kuna mama na kuna mke.
Chepyoset ko non kakokoito lagok akotunis werit.
Mama ni yule ambaye amepeana watoto na wakaolewa, huyo ni mama.
Ko chepyoset nono. Ko kwondo ko non takotinye lagok tugul en ko.
Alafu kuna mke ambaye bado ako na watoto wote ndani ya nyumba, na yule ambaye hajalewa msichana.
Ko non tom kitun koma cheptokwek. Ko ndalele nguno chepyosani,
Huyu mama akisema
alelen ngwany akere kong, ngot aker kong komwoe nee biik?
ya kwamba aweze
Ngot amaker kong kolele nee Jesu?
asipotoa nini adabu, watu watasemaje?
Tos chobokse iman?
Je, itafanya kazi?
So akere koui kasit en ane nguno.
Naona kazi itakuwa ngumu.
Kauit amun kakitorchon ole moche komarich.
Ameelekezwa mahali ambapo ni pafinyu.
So sirutyoni ko kamwa kasoman kon asoman ak aker.
Niliposoma fungu hili na nikafahamu,
Asom Jesu Kristo ale tebi koboton en kasarito.
nikamwambia Yesu, kaa pamoja nami.
Ndakenu abur kenyit agenge en Mulot kawekyi kongoi Jehova.
Nikikaa mwaka mmoja nitashukuru Mungu.
Amun amache kotebi koboton Jesu Kristo siamuch ayai boisioni.
Nataka Yesu akae pamoja nami niweze kufanya kazi hii.
Boisiet nemanyumnyum.
Kazi sio rahisi, kazi hii sio rahisi.
Manyumnyum boisioni. Among'u ale kere biik alake en oret age,
Watu wengine wanaona kwa njia tofauti, lakini mimi naangalia kwa njia tofauti, kwa sababu kazi hii si rahisi, kazi hii si rahisi.
lakini akere akane en oret age. Amun manyumnyum. Manyumnyum. Boisiet nekatou rani
Kazi ninayoanza siku hii ya leo ni kazi ambayo ni ajabu.
ko boisiet nekorom kot mising. Amache keker akobo alamalaichu kidogo.
Wacha tuangalie katika wanafunzi.
Alamalaichu ko kiakobendat ak Jeiso kenyisiek 3 ak nusu.
Wanafunzi walikuwa wametembea na Yesu miaka 3 na nusu.
En kenyisiechu 3 ak nusu ko kiakoker Jeiso koyoe kwong'utik.
Miaka hii 3 na nusu walimuona Yesu akifanya maajabu.
Kiakoker Jeiso koboe biik chechang.
Aliona Yesu akilisha watu wengi.
Kiakoker Jeiso kong'ete chekibek.
Aliona Yesu akifufua wafu.
Kiakoker Jeiso en tuguk chechang chebo kwong'ut.
Na walikuwa wameona Yesu akifanya maajabu mengi.
Akoker akole kandoindet nin nemamiten age.
Na wakasema huyu ni kiongozi asiyekuwa na mwingine, maana tumependa mtu huyu.
Ako kakecham chichi. Lakini kiit betut agenge nekikital Jeiso,
Lakini wakati mmoja wakamshika Yesu
kotyem Petero koter Jeiso kole ara kakinam chito sikor kelyani.
na Petro akajaribu kumzuia ati kwa nini washike Yesu
Kochut rotwet akotil chito itit.
na akatoa kisu akamkata mtu sikio.
Kingakotil itit chito,
Alipokata sikio mtu,
konem Jesu Kristo akowekyi itoto.
Yesu akatoa lile sikio akalirudisha mahali pake.
Akolenji wekta rotwet.
Na akamwambia rudisha kisu mahali pake Petro.
Makiyoe borioni.
Hatufanyi vita hivi.
Kokere kole bo buch chichi kabisa.
Petro akaona huyu mtu si ni bure kabisa.
Yani ikoitogei kouni,
Yaani anajitoa tu kabisa hivi hivi.
iba kot kotatwoitwauit kole sikenyoru nafas.
Si hata angegeuza kidogo hata tupate nafasi.
Kole kakoik buch akinye.
Akaona huyu ni bure.
Kowiso kokwo.
Akaondoka na kwenda.
Noton amune ikere kiunyotegei Petero.
Ndiposa Petro anajificha.
Ko kilele mara taman ngap takowalakse chichi en tai yu.
Na akasema labda pengine akabadilika pale mbele.
Amun kikakoker bore ketorta en chepng'esut kobetito.
Na alikuwa ameona akitoka kutupwa pale kwenye cliff akatoroka.
So kiisib en olelo kole mara kor katorokan kor katil kona kole
Na akajifunza kwa mbali akasema anaweza kugeuka hivi.
alabat atorokto ole mi.
Na mimi nikapita hivi tukapatana mbele.
Lakini kitangat kotor kimut kibire kimutyin kilyonchin lakini matwou.
Lakini akamwona Yesu anainua anatemea mate lakini hatoi sauti yote.
Koimak ak kobet komong'unet.
Na akakosa matumaini kabisa.
Kobet komong'unet nebo kotugul.
Akapoteza matumaini.
Matakonyor komong'unet Petero ak alamalaik alak.
Na wanafunzi pamoja na Petro hawakupata matumaini tena.
Kiisib Johana mpaka kimurtoiyot.
Yule Yohana akamfuata mpaka msalabani.
Kingakoit kimurtoiyot koker kole kakeung'o.
Akapata pale msalabani ya kwamba Yesu amesulubiwa.
Kosib kora Johana
Yohana akamfuata Yesu
akoi kekonor en kirerit.
mpaka akazikwa pale kaburini.
Konyo kolenchi okot Petero kakekonor weke.
Akamwambia Petero amezikwa.
Amun kakekonor makomi ng'olyon age.
Na kwa sababu amezikwa hakuna neno lingine.
Kakobek komong'unet.
Matumaini ikaisha.
Korwai bakounygei amun kingen kole kisubwech ak echek.
Na wakaenda kujificha kwa sababu walidhani ya kwamba watafuatwa.
So kingokakorwai kounotok,
Walipokimbia jinsi hiyo,
ko kimi alake chon ingen ile miten alamalaik kou kristianik akichek komi kristianik cheu cheke, ko kimi alamalaik chon matotoku.
na kuna wanafunzi wengine, unajua kama vile Kristo wengine wanajificha, kuna wale ambao hawaonekani.
Kongeyoe lewenisiet en arawetab 8,
Na wanapofanya uchaguzi mwezi wa 8,
kongen ole komiten koristo nekobo UDA en emet.
kulikuwa na upepo wa UDA
Lakini is kokomi komosin akine.
na kulikuwa na upande mwingine.
Ko komi biik chekomo komosoto lakini komakomoche koborgei amun
Na kulikuwa na watu wa upande wa mrengo mwingine, lakini hawakutaka kujionyesha.
angandan is bichuchoto kongen kole imuche kobiron bichu.
Na hataki kujionyesha akisema ninaweza pigwa na watu.
So kimi alamalaik chekiu choto akichek kimatotoku lakini kisub Jesu.
Kulikuwa na wanafunzi kama hawa hawakutaka kujionyesha.
Agenge ko chito nekikuren Cleopas.
Mmoja ni Cleopas.
Agenge en icheket oeng chebendi Emmaus.
Ni mmoja wa wale waliokuwa wakienda Emmaus.
Kole makeker bichu kiche chukochek ngwany mi komie.
Wacha tuende tuangalie wale watu kama wako salama.
Ko kibendi any en oret bichu oeng'u.
Wale watu wawili walikuwa wanatembea njiani wakiongea, wakisema mnajua ile kimetendeka.
Ak kong'ololote kolelen tos ingen tuguk chekoyaak? Ongen ole kokikartat Jesu Kristo?
Mnajua Yesu alisulubishwa.
Kwabwoti ale rahisi kosorgei.
Nilikuwa nafikiri anaweza jiokoa.
Ngap kiakoyai kwong'utik.
Alikuwa amefanya maajabu, alikuwa analisha watu, amefufua watu.
Kiboe biik, king'ete chekibek. Lakini kobunchi kwong'et kokikartat.
Na ni maajabu ya kwamba amesulubishwa.
Bore takobendi konyo chito nebo somok.
Walipokuwa wakitembea, mtu wa tatu akatokea.
Kolenji nee tuguchu ong'ololen oli?
Akauliza, ni nini mnayoongea?
Kolenji tos itondet inye Jerusalemu?
Wakamuuliza, wewe mgeni Yerusalemu?
Tos itondet en Jerusalemu?
Je, mgeni Yerusalemu?
Tos mengen ile kikikartat Jesu nebo Nazareth?
Je, hujui Yesu wa Nazareti alisulubishwa?
Nekibwote Yahudi kole nyokotyoche icheket?
Ambao Wayahudi walidhani ya kwamba atawafungua.
Kolenji Jesu, arorwon Oarorwon.
Yesu akawaambia, mnipe habari zaidi.
So ichek ko king'olole akobo tuguk chekikosirto.
Walikuwa wanaongea juu ya mambo yaliyopita.
King'olole tuguk chekikobataita.
Walikuwa wanaongea juu ya mambo yaliyokwisha kupita.
Kou yekibwotyech achek abakora tuguk chekikobataita.
Kama vile nasi tunavyowaza mambo yaliyopita.
Murenik abakora komatakonori tuguk chekibo keny.
Walikuwa wanaendelea kuongea mambo ya zamani.
Murenik abakora matakonori tuguk chekibo keny.
Wazee mara mingi hawaongei juu ya mambo yaliyopita.
Lakini ininyoru kwonyik kokonori tuguk chekibo keny.
Lakini wamama wanaweka mambo yaliyopita.
Ndeteben karon nono en kenyisiek nekit, amun atinye kenyisiek 41 nguni, nekit 42.
Mama kuhusu miaka yaliyopita, maana niko na miaka Na mimi ni mtoto wa namba 3.
Kwa lakwet namba 3. Inai ile lakwet neo kotinye kenyisiek ata?
Na utajua mtoto wa kwanza ni wa miaka ngapi?
En interval nebo do re mi fa sol la.
Na uangalie ile miaka ya zamani.
Among'u ale mokuye biik alak monam network noto.
Najua watu wengine hawaelewi mambo hayo.
So inai kityo kole kenyisiek 2, 2, 2, itesyini ata kong'et 42 plus 4 na 6.
Utaongeza miaka 42, uongeze miaka 2 2 kwa hao watoto wawili.
Inai ile kenyisiek ata?
Ujue ni miaka mingapi.
Ko ndeteben teta nekinyorto gaa kongen kole kikikuren nee.
Na ukiuliza mama ng'ombe aliyekuta nyumbani alikuwa anaitwaje?
Ndakosobe kamong'o nguni,
Kama babangu angeishi sasa hivi,
ko ndeketeben kolelen mongen okot ale teta nekiune.
angesema hata Hata ni ya rangi gani.
Koteben kolenji, ngwany kiune tenya, kikikuren nee?
Atauliza hata ni aina gani na inaitwa nini.
Mwoe mpaka tokset nekikitach betunoto.
Lakini mama atasema mpaka
Lakini nekit kenyisiek 46, 48 yoto
Na inapaswa kama miaka 48 hapo 46.
So, mi biik che kikoteben tuguk chekikobataita.
Kuna watu ambao wamekalia mambo yaliyopita.
Kou bichu Cleopas ak tupchenyin.
Kama Cleopas na rafiki yake.
Alamalaikab Jesu Kristo che kiteben tuguk chekikobataita.
Na wanafunzi wa Yesu waliokuwa wakikalia mambo yaliyopita.
Mi biik chekikobet kamang'unet amun kiteben tuguk chekikobataita.
Kuna watu ambao wamepoteza matumaini kwa kukalia mambo yaliyopita.
Ng'alechu kikobataita komakoi kotoretin angot iteben kotugul.
Mambo yaliyopita hayawezi kukusaidia unapoyakalia.
Amun mein mugulet.
Maana utakufa matumaini.
Ak ibet kit nekikuren kamang'unet.
Na ukose matumaini.
Ko yon kakobet kamang'unet, komwa kipsomaninik kole,
Na matumaini yanapoisha, nao wasomi wanasema, mtu
kale chito komuche kobur betusiek 40 ama amitwogik.
Anaweza kukaa siku 40 bila chakula.
Betusiek 3 ama beek.
Siku 3 bila maji.
Dakikoshek 8 ama koristo.
Dakika 8 bila hewa.
Lakini sekendit 1 ama kamang'unet.
Lakini huwezi kukaa hata sekunde 1.
So chito nekakobet kamang'unet ko kerkei ak musto nomi mochari.
Mtu aliyepoteza matumaini ni kama mfu aliye pale
Kerkei ak musto nemi mochari.
Ni kama maiti aliye mochari.
Amun sekendit 1 ko tiana okwek?
Maana sekunde 1 ni kiasi gani?
Yaani sekendit 1 komayamin okot iwach nda yon komoche kebut.
Hata sekunde 1 haikutoshi kupiga kelele unaposhikwa.
Amun kerkei ak chito nekakome.
Maana ni kama mtu aliyekufa.
So tupchosiekyok,
Ndugu zangu,
bo komonut kikuyen kenai kele angandan miten tuguk che konech komeach mugulel,
ijapokuwa kuna vitu ambavyo vinatukatisha tamaa,
komanyolu ibwat tuguk chekikobataita.
Haikupasi tukumbuke mambo yaliyopita.
Mebwat tuguk chekikobataita.
Usiweze
Inde kamang'unet tuguk chemiten tai.
Kuwa na matumaini yaliyo mbele.
Amun yon kaiker ile kaiwe kot korusinat,
Maana unapofika mwisho,
ikur Jesu Kristo ak ile tebi koboton.
Umuite Yesu na umwambie kaa pamoja nami.
Kou ye kamwa akine Pastor Maina komwoi Jesu Kristo kole tebi koboton
Kama vile Pastor Maina anamwambia Yesu, kaa pamoja nami katika eneo hili.
Amun kong'eten kingwo Pastor Leonard en yu,
Kwa sababu tangu Pastor Leonard alipoondoka hapa,
angandan kang'alal Pastor Charles komi ng'alek chemamach komwa komie.
Ijapokuwa Pastor Charles ameongea, kuna mambo hajaongea vizuri.
Ane komaunye kiy.
Mimi sifichi jambo.
En biikab Kembu kongen kole maunye kiy Pastor Maina.
Na watu wa Kembu wanajua Pastor Maina hafichi jambo.
Maunye kiy.
Sifichi jambo.
Kingwo Pastor Leonard konyo Pastor Eric.
Pastor Leonard alipoenda, Pastor Eric akakuja.
Konyo kolet Mulot kabisa.
Yes.
Kolet Mulot.
Mulot ikarudi nyuma.
Ako neletu, yani out of 40 districts, ko number 40 ko Mulot.
Yaani katika district 40, Mulot ikakuwa namba 40.
Konyo Pastor Charles,
Pastor Charles akaja.
Ko out of 40 districts, ko 40 Mulot.
Katika wale district 40, Mulot ikawa namba 40.
Maiywei amun amiten gaa, so niko nyumbani.
mimi siogopi maana
Kotomoche oona okwek ko chamtaat kora oona, lakini maendi. Ameto nebo Kaporuso kora.
Mnifukuze maana siendi pahali, maana mimi ni wa Kaporuso.
Maendi.
Siondoki.
Kot ko kitam ateben amun treasurer Shepherdess en yu.
Na kwa sababu mke wa mchungaji alikuwa treasurer, namuuliza hivi,
Kotam ateben alenji, nee neamech okot biikab Kaporuso amun kikoikois Mulot komo soin okwek.
sisi watu wa Kaporuso nini Pale Mulot ni mahali ambapo ni pakame.
Olimbo Toroni ko soi.
Toroni ni mahali kame.
Atebwa ko soi.
Atebua ni sehemu kame.
Kembu ko soit.
Kembu ni sehemu kame.
Mogoma ak Kaboruso.
Mogoma na Kaparuso
Ko biik chebunu Embuet.
Ni mahali wanatoka mahali pana
Ele kimine sukuma cheome okot tinega.
Na watu ambao wanapanda sukuma ambayo inakuliwa na tinega.
Mine viasinik cheome okot tinega.
Ni wanakuza viazi vinavyokuliwa na kina tinega.
Mine isagek cheome okot arap
Wanapanda mboga ya isage inakuliwa na watu wa kina Beti.
Ngai maboisie.
Je, haifanyi kazi?
Museveni. Oh, Daniel. Sio wangapi amun
Ya msijali majina mengine.
Amun amite gaa.
Niko nyumbani.
So yon kokas amwa kounoton
Mnaposikia hivyo mnanisamehe.
Ne kit nekabarech Mulot?
Nini kinachotusumbua watu wa Mulot?
Sikobit keletu.
Tuweze kwenda nyuma.
Ongen ole amite gaa ak akase king'wan kabisa yekakiletu.
Niko nyumbani na ninasikia uchungu tunapokuwa wale wa nyuma.
Yaani keletun kabisa, keletun ine kabisa.
Yaani wale wa kufunga nyuma kwa kabisa.
Angen ale komakonye komwa Pastor Charles amun kolelen ara kor kamwa komatokor bokoetenon okot Wilson Bosek Laji, maetenon Wilson Bosek amun kikisomoni twan osinye.
Wengine wanasema nikiongea Wilson ataning'oa nani?
Wilson Bosek ko kikisomoni en Kaboruso en 1995.
Tulisoma na yeye Kaporuso mwaka wa 95.
Kikisomoni twan.
Tulikuwa tunasoma na yeye.
So elder nguni.
Yeye ni elder sasa hivi.
So maonwon yon kawendi kokawendi ko ami gaa.
Nikienda nitaenda na hata nifukuza maana niko nyumbani.
So ne kit nekaimech, ne kit nekabarech?
Ni nini kinachotusumbua tuweze kuwa wa nyuma?
Sikobit keletu. Tos kibwoti tuguk chekikobataita?
Je, tunawaza mambo yaliyopita?
Ngai kikocham Pastor Leonard missing kosir Pastor Eric ak Pastor Charles.
Ama mlipenda Pastor Leonard kuliko Pastor Eric na Pastor Charles?
Ochomegei. Kainam
Habari zenu.
kokalis pastor nekanyone.
Pastor ambaye amefika ameanza sasa vita.
Ochomegei.
Habari zenu.
Kimi kibagenge?
Tuko pamoja?
Anan kara ingen anan kong'et chito tere takong'olole kolelen ngotestai en yu.
Ama kuna watu wamesema acha tu aongee kuongea tu.
Ochomegei.
Habari zenu.
Ne kit nekabarech biikab Mulot sikeletu?
Watu wa Mulot, nini kinatufanya tuweze kuwa wa mwisho?
Sikeiku kenyit agenge kiyoe kityo example ngotelel pastor ngeit kityo ripoti ngebe kitebesi pastor kele pastor nebo Mulot.
Yaani watu wanatutumia kama mifano. Tunapofika ripoti watu wa Pastor wa Mulot wasimame.
Alon kenyit ngo pastor nebo Mulot.
Mwaka wa nenda rudi, Pastor wa Mulot simama.
Chamanikab Jehova.
Watu wa Mungu,
Amache asom kit agenge.
nataka kuomba kitu kimoja.
Kit agenge kityo.
Kitu kimoja peke yake.
Noto ko ni.
Nayo ni hili.
Nekwasom Jesu Kristo kaitu.
Nilipo nani niliomba Yesu kabla ya kufika hapa.
Kingokanyoru ng'oliot nebo transfer anyo yu.
Nilipopata transfer ndio nilirudishiwa hapa.
Asom ale Jesu tebi koboton.
Nikamwomba Yesu kaa pamoja nami.
Sikobit amuch ayai boisiet noton nekeyokwon ayai.
Niweze kuweza nifanye kazi ulionituma kufanya nyumbani.
Tos mi chi nemwoe kole amache akane ayai boisionoton sikobit kotok Mulot en South Rift Valley Field koek netai?
Je, kuna mtu pamoja nami anayesema?
Ongen ole kitam ko netai?
Je, kuna mtu anayesema ninataka kusimama?
Ki Mulot District ko ki number 1.
Mulot District ilikuwa ya kwanza.
Kinaite kinami Kapkilaibe ko ki number 1 Mulot Siaru.
Nilipofika Kapkilaibe Mulot ilikuwa ya kwanza ndio nikafuata.
Lakini nguni ko namba ata?
Lakini sasa ni ya mwisho.
Ine nechute kotutiet en.
Huko ndio anayevuta mkia.
Ata chemwoe kole Jesu toreton siayai boisioni.
Wangapi wanasema Yesu nisaidie niweze kufanya kazi hii?
Sikobit kekonobun Mulot tugul kibagenge.
Tuweze kuinua Mulot pamoja.
Ng'o nemwoe kole Jesu tebi koboton?
Nani anasema Yesu kaa pamoja nami?
Amache itelel.
Nataka usimame.
Amache itelel.
Nataka usimame.
Ama matitelel amun keker chito amun
Usisimame kwa sababu umemwona mtu.
Yekibendi kesoe kuni ko kayosiet nekoyosie ak Jehova.
Tunapoenda kuomba, hili ni agizo ambalo tunaweza kuagiza kwa Mungu.
Kayosiet nekoyai ak Jehova.
Ni kiapo naapa na pamoja na Mungu.
Mi biik chemiten kwenunyon chemwoe kole
Kuna watu walio katikati yetu wanasema
kongokatach logoiwechu miach amache akane kesichon en siket nelel.
walipopokea Injili nataka kuzaliwa upya.
Sikobit itebi Jesu Kristo koboton siamuch ayai boisiet.
Ili Yesu kaa pamoja nami niweze kufanya kazi.
Ako chobot kibatisan en betutab raini.
Na hapo leo tayari kubatizwa siku ya leo.
Ongen ole kotinye bahati amun Pastor Charles kobatisanishe, mabatisanishei.
Mko na bahati, Pastor Charles alikuwa anabatiza, mimi sibatizi.
Ochomegei. So yoche siakure Pastor Charles konyo kobatisana.
Uko sawa? Sasa nitakuwa naita Pastor Charles kuwabatiza.
So ngo itinye bahati chito nekenyo rani ak ichobot iba kibatisan en betutab raini.
Na mtu ambaye umekuja leo, pastor yuko karibu na uko na bahati.
Tos mi chi nemwoe kole amache kesichon en siket nelel?
Kuna mtu anayetaka kuzaliwa upya?
Amache inyo tai.
Nataka uje hapa mbele.
Nemache kibatisan en betutab raini.
Unataka kubatizwa siku ya leo, njoo mbele.
Karibu. Mungu akubariki.
Ubarikiwe.
Tos mi chi age?
Je, kuna mwingine?
Ane komatieni. Yon akure kurset komatieni.
Mimi siimbi wakati ninaita mwito.
Ako yon kakonyo chito agenge ko kakoyaman noto.
Na mtu mmoja atakapokuja inatosha.
Mache Jehova agenge kityo, mamache Mache agenge kityo.
Mungu anataka mmoja, hataki wengi. Anataka mmoja.
Okay. So kimache kesaa.
Tunataka kuweza kuomba.
Tos mi chi age?
Je, kuna mwingine?
Ngor kesoe kora imuche inyon,
Hata tunapoomba unaweza kuja, Unaweza kuja.
Imuche inyon. Amache kesaa.
Tunaomba.
Kiptaiyandenyon Kamuktaindet Jehova neisobe koikeny nemi kipsengwet ak imi kobotech. Kimache kemwoun kongoi eng betutab raini, noto ko tarikit 14 en arawet netai nebo kenyitab 2023. Keteleldosi en kanisa nebo Mulot. Kiptaiyandenyon Jehova, district mzima nebo Mulot nekakindekei taing'ung tugul Jehova, chekakiteleli en yu, kokiyosye kele Kiptaiyandenyon itebi kobotech sikeyai boisiet noton nekiinde eunekyok yekingokaikurech keikun lagokuk. Noton kebe keamden logoiwek chemiach ak ketoret boisieng'ung en tugukyok. Laitoriandenyon Jehova, iberurech kwandanyon en kaberuret nebo Tamirmiriet ne Tilil. Ibitech Tamirmiriet ne Tilil sikimuch keyai boisioni amun makimuchi keyai amun nyalulet nebo borto. Kiptaiyandenyon Jehova, kakindekei eunekuk, kesome kora kwandanyon kele itoretech sikobit kiturur sobonwekab biik alak sikochobok ak ichek akobo bounatetab kipsengwet. Laitoriandenyon, mi chemwoe tuiyoni amun en amuneisiek cheterterchin, mi chemiondos chekonde taing'ung sikobit itebi koboto ichek. Nya ichek Jehova ak isob ichek en kosobet nebunu taing'ung sikomuch kokonyor kamong'unet en korona nebo asista. Tiny mugulelwekwak Kiptaiyandenyon sikobit kokerin ak kotienengei. Mi chetinye nyalulnatosiek chebo borwek, mi chetinye kaimutik cheterterchin, rutechi ichek en saisiek chebo bet kwenyi. Laitoriandenyon, berur kanisani ak indochi. Kakinde taing'ung kora Pastor Charles ak osotiondenyin. Yemondoi Jehova en district nebo Mulot kobendi Kapsuser. Kiptaiyandenyon Jehova, boisiet noton nekoyoe en Mulot bokoyai en yoton Kiptaiyandenyon ak koyai kot kosir amun kikur inendet Jehova. Kongoi kwandanyon amun boisiet neo nekokoyai. Kiweche kongoi amun inendet Jehova. Ndochin inendet kwandanyon en boisiet tugul, berur boisionikab eunekyik. Laitoriandenyon Jehova, ndoiwon ak ane kwandanyon, yekitou boisioni, ketou koboten Kiptaiyandenyon, tebi kobotech anyun Laitoriandenyon betusiek tugul akoi koikeny yeiweksei Jesu Kristo en banda nebo oeng. Kakesomin chutok kiyonin en Jesu Kristo ne Kiptaiyandenyon.
Amen.